Siku ya juzi kwa maana ya tarehe 21 nguzo zilianguka. Baada ya nguzo kuanguka, fida ikatoka nje, kwa maana umeme ukatoka. Baada ya kufuatilia kwa nini umeme umetoka, tukagundua kuna nguzo zimeanguka. Basi baada ya hapo tukaanza kufuatilia kwamba ni nini kimesababisha nguzo hizo kuanguka. Baada ya kufika maeneo husika, tulibaini kuna uharibifu mkubwa umefanywa na watu wasiofahamika kwa kukata waya. Waya hizo tunaziita ni stay kwa lugha ya kigeni, lakini kwa lugha ya kwetu ni kisaidizi. Waya hizi zinazuia nguzo zisianguke. Kwa hiyo wanakata na kuchukua vyuma ambavyo vimeshikilia hizo waya, tunaita U-bolt, ambazo wanazitumia kwa matumizi binafsi. Kwa hiyo huduma muhimu zilisimama. Huduma muhimu zilisimama kwa maana kuna wale ambao wanajitafutia kipato chao kwa kutegemea umeme, ilisimama. Lakini sio hivyo tu, athari nyingine, hata shirika lilikosa mapato kwa sababu, maana serikali ilikosa mapato kwa sababu kutokuwa na umeme ina maana hakuna kinachozalishwa. Lakini vile vile ni hatari sana. Kuanguka huko kungeweza kusababisha pia vifo, lakini bahati nzuri hakujatokea. Nguzo iliyodondoka ilikuwa ni moja kubwa. Kwa sababu hiyo ilikuwa imeshikwa na stay mbili na ilikuwa na mzigo mkubwa. Kwa hiyo ilianguka kwa sababu vile visaidizi viliondolewa. Lakini baada ya kufuatilia ni kama nguzo 31 ambazo zimeharibiwa, wamekata. Kwa maana kunakuwa na waya mbili, wanakata moja wanachukua moja wanaacha. Kwa hiyo zingine hazikuanguka. Ile ambayo imeathirika inabeba umeme mkubwa, tunaita 33 kV. Huu ni umeme mkubwa. Na ule umeme unatoka maeneo ya Uyui unaenda Goweko na maeneo mengine. Kwa hiyo ile ni wilaya ya Uyui. Tunaita Uyui feeder. Yaani ni umeme ambaye unalisha wilaya ya Uyui. Baada ya nguzo ile kuanguka, ni wilaya nzima ilikosa umeme. Kama ukiangalia vile vyuma vyote vilivyokatwa vimening'inia chini kwa sababu vimetenganishwa. Walikuwa wanachukua eneo la chini wanaenda kutumia kwa matumizi yao binafsi. Kwa maana hichi kipande cha juu kinabaki kinaning'inia. Sasa athari kubwa ambayo tumeona inaweza ikawa ikajitokeza kama upepo utakuwa mkubwa, hiyo waya kwa kusukumwa na upepo inaweza ikagusa waya ambayo una umeme juu, tayari inaweza ikatoa umeme au ikapiga shoti. Lingine, sisi hapa Tabora tumezungukwa na jamii ya wafugaji. Wale watoto hawaelewi masuala ya umeme. Kwa maana hiyo, kama waya ule utaweza kugusa waya wenye umeme kwa sababu inaning'inia, au watoto wakawa wanafanya ndo bembea, basi tunaweza tukakuta vifo kwa sababu umeme ni hatari sana. Tumejipanga, tutafanya msako wa nyumba kwa nyumba, pori kwa pori, kuhakikisha wale wote waliohusika na kitendo hicho tunawabaini, na tukishawabaini watachukuliwa hatua kali za kisheria. Lakini wasisite wananchi pia, kama wataona mtu yoyote anasogelea miundombinu hii, atoe taarifa katika kituo cha polisi chochote au kwa wenye viti wa vitongoji au wa vijiji, ili tuweze kuwashughulikia. Walikuwa wanakata kwa kutumia msumeno maeneo haya. Baada ya kukata, wanafungua na kuchukua vyuma hivi vinavyoonekana hapa. Kwa hiyo wanachukua wanakwenda kufanya matumizi yao binafsi. Lakini kuna wengine, maana tulivyobaini ni kama aina mbili za ukataji. Kwanza walikuwa wanakata chini, ya pili walikuwa wanakata juu kwenye waya huu stay. Wanakata, baada ya kukata wanafungua na kuchukua hivi vyuma kwa matumizi yao binafsi.
Ni kweli kuna baadhi ya wananchi ambao walifanya uharibifu katika miundombinu ya TANESCO, ikiwemo kukata zile stay ambazo zinashikilia nguzo kwa ajili ya kupata vile vyuma na kutengeneza makabrasha yao. Swala hili tumeshaanza kulifuatilia na tumeshaanza kufanya msako tukishirikiana na Jeshi la Akiba pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ngazi ya kata ili tuweze kuwabaini na kuendelea kuwachukulia hatua za kisheria. Kuna wale watu ambao wana biashara ambazo zinahusisha na vitu vya Vinywaji pamoja na vitu kama nyama. Kwa hiyo kuna watu ambao wamepata hasara kwa sababu umeme ulikatika kwa